Hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. I'm Alice Nyongesa for those who are new here, and please make sure you have subscribed so that you can join the family. On today's topic, I'll be speaking about early marriage. And when I say early marriage, is what I wish someone could have told me before I got married, or what I wish I knew before I got married. Pregnant when I was 19, and I moved in with my partner. And during that period up to now, there are some things that I wish someone could have told me. See it ni bad, but or I wish I knew before we moved in together. Because when you are dating someone and when you moved in with someone, those are totally different things. Dating and marriage, or dating and moving in with someone. So I want to share with you those things, ndio at least if uko kwa process ya ni vitu zenye unafaa expect and you know they are normal, and at least you learn them before you decide to not decide that you learn them before your process ya marriage ifike. And let's just get straight to the point. So the first thing is knowing your partner. And by knowing your partner, what I mean is you should know what your partner likes, what makes them sad, what makes them angry, what you will use as a gateway card when at least you make them angry. Because knowing these things makes a whole relationship easier. If you don't know your partner, when she's angry or when he's angry, and you don't know, ama like ukikosea your partner, kuna ile like us ladies mnajua, like ukikosea your man, you know like ukifanya hivi he'll be happy. Hata for men najua when they kosea their ladies, kuna vitu zenye unafanyanga tu unajua if I do this, I'll make this mama happy again. So by knowing your partner, that is what I mean. Make sure you know their weakness, their strength, vitu kama hizo. Si eti ni vitu complicated. Yeah. Second thing ni don't forget about yourself, especially for ladies. For ladies, by don't forget about yourself, na hii ni ukweli, correct me if I'm wrong, most ladies wakiingia kwa relationship, they make their relationship, all their relationship, it's about their man. But for men, like ka alikuwa anacheza na his friends, ka tuseme alikuwa anaenda nao game, ka alikuwa anaenda nao drinks na vitu kama hizo, most men will not forget, they will not forget themselves hata wakikuwa married. Na kuna hizo vitu zenye wata limit, but sports, like their hobbies, they will not forget about themselves. But as ladies, tukiingia kwa relationship, we want our man to be our friend, we want our man to be the one who we hang out most of the time. Like kama tuseme your husband ametoka ama your boyfriend ametoka, uko tu, like you have nothing else to do because umeka to everything about him. You forget yourself. And that's why after breakup, most women after breakup, ukichunguza vizuri, most women after breakup, that's when they start, ni kaa ndo wameanza kurealize themselves. Like it's a whole new thing. Unaona, oh, kumbe I love this, kumbe I love this, kumbe I love this. Ukiingia kwa marriage, don't forget about yourself. That is one thing. Na hiyo ndio kitu wenye us ladies tunafanyanga kama mistake. Going out with your friends, ama alafu pia kuna hao wenye you forget about your friends. Like nika ukipata boyfriend, you don't want to hang with your friends anymore na vitu kama hiyo. Of course your man is, he should be your best friend na vitu kama hizo. But unafaa ujue kuna tu wewe ile individually. Like your whole life doesn't revolve about around your husband.
Uko na life yako. Kaa kuna vitu zenye ulikuwa unafanya, endelea tu kufanya. Don't limit yourself. And if that guy, ama ukipatana na mwanaume mwenye anakwambia ati because you're married ama because now I'm your guy, you should stop doing this, you should stop doing this, that is not a good man. Kwa sababu one thing atakukataza and he'll be doing his thing. So you might as well do your thing. Have fun with your friends. Kama ulikuwa unaenda out with your friends, don't limit yourself. Just continue to do things zenye. Of course kuna zile zenye mna compromise. Kama ulikuwa unaenda every weekend, you'll have to cut it. You get like twice in a month, but don't forget about yourself. I can't insist this enough, but hope mmenipata. Another thing ni ku have fun. Ni have fun, having fun in a relationship. So this itakuwa about men mostly. Most men wakishapata the girl, ka hizo ndio nakwambia the process of dating na marriage ni vitu different. Mkiwa date, msee alikuwa anakupeleka out. Like mlikuwa mna have fun na vitu kama hizo. Lakini the moment ashakuoa, like you are now a wife, hizo vitu zote zimesahaulika. No dates, no flowers, like everything that you are doing when you are dating. So now that you are a wife, unafaa tu ukae kwa nyumba. Alafu tukuje kwa hiyo point yenye nakuwa nasema, maybe umecut off friends, haufanyi any shit, like so uko tu kwa nyumba. I don't know if you're getting, but I sound right. Like ile effort yenye ulikuwa unatumia to get the girl, hiyo ndio inafaa itumike. Na si eti ni responsibility ya mwanaume peke yake na vitu kama hizo, but hiyo fun yenye ilikuwa kwa date, hiyo ndio inafaa mpeleke kwa marriage. That's why most people mna get bored at each other. Effort yenye dem alikuwa anafanya, ile kuvaa lingerie, like kuvaa sexy, kujikeep beautiful. Now that you are a wife, uko tu kwa leso. You get? It's not fun. Hiyo ndio ina kill relationship. So at hiyo fun, please ilete kwa marriage. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo fun tu yenye iko kwa dating, you should continue doing it kwa marriage, and it will make the relationship strong. At least that's what I've learned. Another thing ni hiyo mambo na bedroom, mambo na sex. So sex, ka kuna kitu yenye na change kwanza the moment you have kids, sex you change, like sex life yenyu ina change different. Kuna kids na kuna kazi, and you have jobs. Ile sex yenye mlikuwa mna have mkiwa boyfriend na girlfriend, don't expect it ndio mkuwa mna have mkikuwa married. Like si tunasema sex itakuwa boring, don't get me wrong, but you see, let's say kama nyi wote mna work, mnatoka kwa nyumba asubuhi, mnaingia kwa nyumba usiku, you are both tired, kuna watoto, so hata ni mkihave sex sile unaget sile enye mlikuwa mna have na nini. Hata mkihave sex, like it's just sex. Me, I don't know if you get, but ni sex too, like it's just sex. Kama kuna kitu ina play bigger part in a relationship ni sex. I know ni vitu zingine, but mi naweza kuambia ni sex. So the moment mna have your sex, like mna have to sex, I can't, ni vile na try ku make point. So kenye mnaweza fanya ni, of course both of you mko tired all the time na kitu kama hiyo, but especially kama mna have kids, you should create time for yourself. Bana, hii yenye mnaeka ati mko so busy, like you can't create time for yourselves, that's what kills the relationship. Take your kids to their grandparents, have the weekend for yourselves.
Make it interesting once in a while. Ndio kwanza hiyo time yenye mmekaa bila kuhave hiyo passion, the moment mna make it interesting. Don't make it as if like ati now that mko married, ati mashughuli ni mingi, ati you don't have hiyo time. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ndio inafanyanga hata msee anatoka huko nje. Cause make it so. Cause mbona ujifanye uko busy na uko tired all the time, but unapata hiyo time ya kwenda huko nje na kutafuta hiyo passion na kitu kaa hiyo. Talk with your partner, create your time and find time for yourself. You get? Another thing nimekam kurealize ni money. Money matters a lot in a relationship. So, especially you see when a man works, kuna ule mwanaume mwenye ata like hatataka kuambia his wife like mambo na financial yake. I'm not judging kitu kaa hiyo, but he'll want to put some of his money for himself na si ati for himself na si ati anataka kufanyia something interesting, labda ni hiyo kuweka ku have fun na vitu kaa hizo, which is okay. But ndio nimesema especially if it's the man who is working, kwa sababu kuna wale madem wenye uko housewife and all. It's not bad, but make sure at least you have handled first the status in the house, like financial status in the house. At least unapatia your wife, especially ka her work, hiyo mambo na, you know, us women ikifika mambo na kumanage the house, tuko perfect. We can't argue, we are perfect. So at least give your wife your, inaitwaje, some money hiyo ya kugo shopping na vitu kama hizo. Cause kuna hawa wanaume mwenye mwanaume ananunua everything in the house, mpaka kiberiti, nyanya, kitunguu, yani kila kitu ananunua tu kila kitu. How selfish are you? Everything, mpaka kiberiti. Stingy man, stingy man. Like, so nipatie pesa niende shopping. Like, what's the point? You know your wife is not working and you buy everything in the house. Alafu hata ile inaitwaje? Ile yenye tunapewanga, tunafinya, hata hana hiyo chance. Of course that's why inakuja. Ladies, tafuta pesa yako. Just work for your money. Si tunasema wanaume wote wanakuanga hivyo, but pia it's good for ladies to work for their money. Alafu pia ikikuja hii yenye both of you are working, kwanza siku hizi kuna hii situation yenye nasikia kuna wale wenye they go 50-50. For me personally, mi siwezi kudanganya, I cannot go 50-50. Kuna vitu zenye naweza fanya kwa nyumba, cause let's say I'm responsible ama I know it's my house, I have to do this, I have to do this, but me I can't go 50-50. Why will you go 50-50? Mbona tuende 50-50? Anyway, what I was saying ni if you are both working, like, it's good to kae chini to agree. Like, let's say we agree financially, yes, we agree financially how we can. Ina making it easier. Also ina make, ndio hata nikisema a woman should work, pia inakuwa easier kwa mwanaume. Don't just let your man do everything for you bana. Ati ukitaka hii, you go for your man. Ukitaka hii, I know ni responsibility yake, but kuna vitu zingine, my friend, hapana, si kila kitu lazima tu you just go for your money, you just go for your money. It feels good to have your money. It really feels good to have your money as a lady. It really feels good. Can't insist. It really feels good. So money really matters in a relationship.
Those people who say that money doesn't matter in a relationship, they be lying. Money really matters in a relationship. And I think the last one ni hii childhood burden, ama ni not burden, childhood baggage. Unafaa expect childhood baggage, it doesn't go away. Kuna vitu zenye mtu amepitia akiwa mdogo, hata si mambo na mdogo peke yake. Kuna tu hiyo time, let's say tangu akuwe mdogo mpaka kwenye amefika sasa, mpaka kwenye umempata, hujui huyo msee amekuwa akipitia nini. Kaa kuna relationship zenye amekuwa, huwezi jua vile. So it's good like to really understand your partner. Ka let me put this example, I know it's sensitive. Kuna ule msichana mwenye kwa relationship yake labda ile yenye alikuwa previous, alikuanga labda his previous partner alikuwa labda rough, alikuwa na sexual abuse na vitu kaa hizo. So me, I just think ni you as her next partner, it's your responsibility kumwelewa na kujua vile utamhandle. Like the guy was, the previous guy, he was rough na vitu kaa hiyo. So it's your responsibility, cause najua ikifika so time ya kitanda it will be very difficult, na so you just know how to handle her, cause maybe ukifanya hivi, kuna tu vitu zenye ukifanya kwa kitanda you get. So it's your responsibility to understand your partner, uelewe hiyo childhood yake vile aligrow. Hata for men kuna vitu kaa hizo, wamegrow na hiyo baggage. Kuna baggage wenye wako nayo. Some of them wanaamua kuongelea, some of them they decide not to, but I always prefer at least unaongelea, and at least I know how to handle you, cause naweza kuwa nafanya kitu wewe unaona ni kaa nafanya intentionally, but mi sijui unless you tell me. So also I think communication, yeah, that's where communication comes in. Communication really matters a lot. So it's good to communicate with your partner, let them understand you. Unajua the moment umeniambia kitu alafu maybe ndio I think saa labda nifanye, ndio uko na right at least ya kunijudge, but the moment hujanishow anything about you, I don't know how to understand you. So mtu kama mimi, I'm always expressive. Mi nitakwambia tu chenye nataka, chenye sipendi, ndio at least ukifanya najua nilikwambia and you have just choose to ignore it, which is not cool. So please communicate with your partner and it will make everything smooth. Anyway, what I can say ni marriage, it's not easy, and marriage, it's not hard. Sema ati kwa sababu umeoa mapema ama sijui umeoa late, marriage is marriage. But what I can say ni kwanza ukioa, like mkishapatana mkiwa wadogo, tuseme vile mimi nilimove in 19, you know, 19 I was very young. I was not expecting to get, no girl wants to get married when she's 19. Hiyo ni facts. Prove me otherwise, but hakuna msichana mwenye anataka kukuwa married akiwa 19. No man wants to have a family when he, I don't know, he's 21. Like, we both have vitu za kufanya, kuna hiyo shule, kuna vitu kaa hizo. Like, nobody wants to get married at that age, but circumstances happen, things happen, and so the moment mna move in together, kuna ile ya kwanza us ladies inakuanga ile ya sijui umeniharibia maisha, vitu kama hizo, sijui nini nini nini. Mwanaume anaona ni kama umemtrap na hiyo mimba, like, so hiyo moment mna move in your time, I can't lie to you, mtasumbuana. Remember this guy alikuwa amezoea labda kaa peke yake, kuna vitu zenye alikuwa amezoea tu kufanya, to hang out with his friends. What I know ni the moment unakuja hiyo kwa life yake, ata feel trapped, cause sasa uko hapo.
Kaa ni hao marafiki zake hataleta, hata wewe. It's weird, it's weird by the way. And msipo communicate ama msipo hiyo, of course sasa mtakuwa mnakosana. So hiyo kukosana, nimekukosea and unafaa uongee uniambie umefanya hivi, umefanya hivi, and I don't like it, I don't like it, I don't like this, I don't like this. Una create your room ya mimi kukujua and things like that. So I can't tell you marriage is easy, and I also can't tell you that marriage is hard, but it takes two. Ukiachia msee mmoja inakuanga ngumu. That's why msee mwingine huyo anaona ni kaa your baggage, ana feel your baggage. But the moment you come in together and you know how to solve these things, it becomes easier and you love it. I know most people don't, like now, most people don't agree with marriage. Kwanza Nairobi, sijui kuna issues, hata nyinyi mnaona kuna issues. Unasikia wanaume wenye wako kwa marriage, sijui ndo wanatembea huko nje. I can't blame them, because hata mimi kama, trust me, singekuwa nime na mtu sahi, sidhani kama marriage ingekuwa kitu ya ningekuwa nafikiria kitu kaa hiyo. Hiyo picha yenye tumewekwa. There are some guys who are good out here. Pia kuna ladies who are good out here. So if it's your plan to get married, don't let anyone convince you that marriage is bad ama kitu kama hiyo. Like me, I've always wanted to have a family since nilikuwa mdogo. Hiyo ni kitu yenye tu yenye nimekuwa nikitaka. So kama ni it's your dream to get married, trust me, you'll find your guy, you'll find your woman. Mtu asikwambie otherwise. Na kama pia like marriage is not your plan, hapa si ka kitambo. Of course najua siku hizi si eti marriage is everything. Si lazima mtu aoe ama aoleke, it's your choice. But pia don't, usijaribu kuconvince mtu mwingine, like hiyo ni wewe, that is you, and we are not complaining. So pia achana pia na huyo mtu mwenye ako na dream yake ya kuhave family, pia akuwe na hiyo na anajua atapata. Anyway, that's it for that's it for today's video. Please make sure you have subscribed to my channel and also share and tell a friend to tell a friend to subscribe to my channel. And yeah, I'll see you on to my next video. Bye. Ciao.